Mngeendelea tena kuandika huko, mngeendelea kutengeneza uongo ambao hauna manufaa yoyote. Kwanza niwaambie mashabiki wa Young Africa, ndio maana sisi tumetengeneza ile application ya kwa ajili ya taarifa. Lazima waende pale wakasome taarifa za timu yao. Hapa sasa natoa taarifa rasmi. Pacome Zouzoua bwana, sasa hivi ninavyozungumza na nyie, ameshaanza mazoezi ya pamoja na timu. Yaani angeweza pia kulazimisha kucheza mchezo wa leo, lakini mchezaji kama yule ambaye alipata jeraha ambalo lilikuwa linahusisha kitaalam, sio niwaambie neno gani mtanielewa, hapa kwenye goti pembeni kuna madhara makubwa mno aliyapata, na nyinyi wote ni mashuhuda. Pacome alicheza kwa maumivu makubwa mechi na Belouizdad, na niliwaambia alicheza akiwa na majeruhi makubwa ambayo aliyapata. Baadaye akacheza mechi na Al Ahly away kwa kulazimisha, pale ikaonekana sasa hali imekuwa ngumu, lakini baadaye tukapata mechi hapa baada ya kufanya recovery kidogo, akaona kama anaanza kurudi, tukapata mechi hapa na Azam Football Club. Akaumizwa tena na aliumizwa vibaya kwenye lile tukio. Kwa hiyo ni kama ilikuwa ndio wamekwenda kumtonesha pakubwa kabisa. Kwa hiyo kama uongozi tukasema tusiingie kwenye mihemko ya waandishi, mihemko ya mashabiki kumlazimisha mchezaji arudi wakati tuna squad kubwa. Tukasema Pacome, nenda kwenye nikasema zile hatua sahihi za uponyaji, upone kabisa, kwa sababu ziko nyakati tutahitaji pia huduma yako uje utusaidie. Kwa hiyo nitoe taarifa rasmi, Pacome Zouzoua sasa hivi ninapozungumza na nyie ameshaanza mazoezi pamoja na timu, na insha Allah kama itambariki sasa Master Gamondi, kama itambariki na watajiridhisha, huenda mechi yetu ya tarehe 1 hapa ya CRB Federation Cup tukawa nayo. Lakini ni watoe wasiwasi, Pacome yupo. Sisi kama uongozi tulikubaliana Pacome apone 100% ndio tumrudishe kiwanjani. Angeweza kurudi akiwa na 70%, 80%, lakini madhara pengine yanakuja kuwa makubwa, pengine tungemkosa labda kwenye mechi nyingine muhimu huko mbele, mambo yakawa magumu. Kwa hiyo tutaka apone na akirudi arudi tupate mchango wake wa 100%. Asanteni sana.
Ali, dua zako kule Zanzibar kwa mchezo wa leo kwa
Asante Ali, asante Ali, Ali, asante, asante, asante sana, asante sana, barikiwe, barikiwe.
Asante.